Watanzania wametakiwa kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan katika mapambano dhidi ya mmomonyoko wa maadili katika jamii. Mkuu wa makanisa ya Kipentekoste Miracle Gospel Church Tanzania KMGCT Askofu Dr. Goodluck Manga katika ibada maalum ya Pasaka iliyoenda sambamba na tukio la kusimikwa kwa askofu wa makanisa ya Itinerant Gospel Ministry Tanzania IGMT Joshua Makundi iliyofanyika kijiji cha Mambo kwa Makundi wilaya ya Moshi mjini mkoani Kilimanjaro ameyasema hayo. Askofu Dr. Manga alisema ni jukumu la wazazi na walezi kushirikiana katika kuwakuza watoto kuwa na maadili yanayotakiwa kama vitabu vya dini vinavyoelekeza. Dr. Manga ambaye pia ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Kitaifa ya Maridhiano na Amani Tanzania amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua yake ya kusimamia haki na kuendelea kuunga mkono udhibiti na kupinga ndoa za jinsia moja, na wao kama viongozi wa dini wataendelea kumuunga mkono katika hilo kwa kumpa ushirikiano wa kutosha wakati wote anapoliongoza taifa. Amesema ndoa ya jinsia moja sio mpango wa Mungu, hata maandiko matakatifu ya Biblia na Kurani yanakataza vitendo hivyo. Amempongeza Rais Samia, viongozi wa serikali, wabunge na wananchi kupinga jambo hilo ndani ya nchi ya Tanzania, kwani sio maadili ya Mwafrika.
Tunaangalia amani inatokana na nini? Kila mafanikio yana msingi wake, na msingi mmojawapo wa amani tulionayo ni haya mafanikio ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa kipaumbele katika kuendeleza amani, kuendelea maridhiano. Tunaona jinsi ambavyo nchi imefanikiwa, amefungua nchi, ameleta maridhiano ya kitaifa, hata kwenda kwenye mikutano ya Chadema. Kwa kweli amefanya kitu cha maana ambacho hakijawahi kufanyika dunia nzima au Tanzania hii. Ni mara ya kwanza kuwa na rais wa pekee wa namna hii. Kwa tunampongeza sana kwa miaka yake miwili, na pia tunapenda kuomba wananchi waendelee kumuunga mkono katika hilo. Mwisho kabisa, naomba tuungane tuendeleze amani ya taifa letu. Lakini kuna jambo ambalo lazima tusiache kuligusia, ili swala ambalo limetikisa dunia, swala la ushoga, swala la ndoa za jinsia moja. Tunashukuru kwamba viongozi wetu wa serikali wako imara na wabunge wako imara, wananchi wako imara. Tunaendelea kusema hebu tuendelee kupiga kelele na kuendelea kuhimiza, tufundishe watoto wetu, tuwaelekeze vizuri maadili mema, maana msingi mzuri unategemeana na yale tuliyoweka. Ili tupate mafanikio ya uchumi, mafanikio ya kitaifa, mafanikio ya kisiasa, lazima tuweke msingi kwa watoto wetu ambao ni wadogo, tuwajenge msingi, waachane na usoga, waishi maisha mazuri, waishi maisha mapya, wamtegemee Mungu. Na zaidi ya yote, mimi ninashauri tuende mbele zaidi kisayansi.
Askofu wa kanisa la Free Pentecostal Fellowship in Kenya, Stephen Ojwang, amesema daraja jipya la uaskofu ambalo amelipata Askofu Joshua Makundi anatakiwa kwenda kuwa mwajibikaji katika kuihubiri Injili kwa watu wote. Katika mahubiri yake, Askofu Ojwang amesema huduma ya uaskofu ni kuendelea kutangaza habari njema ya wokovu wa Yesu Kristo na kwamba anatakiwa kwenda kuitenda kwa uaminifu.
Paulo alipokuwa akiongea katika kitabu cha Timotheo alisema hivi, anayetamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Anatamani nini? Kazi njema. Lakini katika zile kazi njema kuna majukumu. Na katika ile majukumu ndio mpendwa, tunakwambia hivi, umetamani kazi njema, lakini katika kazi njema kuna majukumu. Na yale majukumu ni ya kufuatiliwa, ni ya kuangaliwa, ni ya kutunzwa, kwa sababu yasipoangaliwa na kutunzwa, huduma haitakuwa huduma tena. Lakini unapoyatunza na kuyashika, yatakuwa huduma kwamba itaendelea na kazi ya Mungu itazidi kutukuzwa katika maeneo haya.
Kwa upande wake, askofu mteule wa kanisa la Itinerant Gospel Ministries Joshua Makundi amesema ameupokea uaskofu huo kwa moyo na kuahidi kuufikisha neno la Mungu mbali, huku akiwaomba waumini kumwombea katika kazi hiyo ya utume. Aidha, kiongozi mkuu wa makanisa hayo ya Tanzania Askofu Makundi amesema kama kanisa hilo haliko tayari kuunga mkono ndoa za jinsia moja, kwani jambo hilo sio mpango wa Mungu.
Ndugu zangu, tunapambana na vita kali sana wilaya yetu ya Moshi, lakini Tanzania kwa ujumla, na si Tanzania tu, ni vita ambayo ni kali sana. Tunapambana dunia nzima kupinga kabisa ndoa za jinsia moja. Nami kama kiongozi mkuu wa kanisa la IGM Tanzania tunasema ya kwamba hatuungi mkono kabisa ndoa za jinsia moja kwa sababu sio mpango wa Mungu.